Ngenga za siasa.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Antipas Pamba, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kiongozi wa jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi huku Milenia Kimara.
Asante, naitwa Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria, mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera.
Ninachokisema, Chama cha Mapinduzi ni chama tawala. Tokea nchi hii imepata uhuru ndicho chama kilichoshika madaraka. Maendeleo yoyote utakayoyazungumzia nchini hapa unazungumzia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndicho kimeunda serikali.
Bwana, maendeleo gani bwana? Maendeleo gani? Maendeleo gani yapo? Hem, tuambie.
Sasa ukizungumza maendeleo,
Hem, tuambie mambo matatu ambayo mmeyafanya. Tuambie mambo matatu ambayo mmeyafanya CCM. Tuambie hapa.
CCM imejenga reli ya kisasa ya standard gauge railway.
Haikujengwa na wakoloni, haikujengwa na wakoloni reli ya kwanza ambao kipindi kile ilikuwa ndio standard gauge kwa kipindi hicho.
Sasa hakuwahi kuwa na standard gauge railway iliyojengwa na mkoloni.
Sikiliza bwana. Sikiliza bwana, kwa kipindi hicho reli ya kati ambayo tunayo ilikuwa standard gauge, standard ya reli kipindi hicho ilikuwa namna hiyo. Acha hizo propaganda bro. Kitu gani umefanya ambacho ni tofauti na wakoloni?
Sasa tunazungumza yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi.
Na kuambia hivi, reli unaoisema ya zamani ya kati ndio kipindi kile miaka ya karne wakati wakoloni wanaijenga ilikuwa standard gauge.
Haya, nisikilize basi nikueleze matatu.
Sasa umefanya kitu gani sasa? Niambie kitu cha pili, hicho tumekuambia hakipo. Cha pili,
Tunajenga bwawa kubwa mradi wa
bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumejenga mabwawa mangapi? Nyumba ya Mungu naijua ilijengwa mwaka gani? Kuna mabwawa yanajengwa na wakoloni hapa. Acha hivyo vitu, tupe vitu ambavyo ni vipi ambavyo.
Nataka nikueleze
La tatu,
la tatu, serikali hii ya CCM imejenga vituo vya afya, upanuzi na mashule sehemu mbalimbali katika kila wilaya.
Sikiliza brother. Unajua nyie CCM mna shida kubwa sana. Mnalishwa matango. Wache nikwambie, watu hawana madawa huku huku. Mimi nimetoka kumsaidia mama mmoja juzi. Hana madawa.
Sasa
Anaandikiwa matibabu fulani, anaambiwa kanunue dawa mahala fulani. Hakuna madawa. Yaani sawa na kichwa ambacho hakina akili, unasema hicho ni kichwa.
Sasa turudi katika ile turudi kwenye hoja Pamba, Chadema huyu.
Ni fuvu tu. Kwa hiyo hakuna kitu, mambo matatu yote ambayo umeyasema, hakuna kitu kimoja mmefanya CCM.
Okay, turudi kwenye hii hoja Pamba, kwa nini sasa mwanachadema huyu anasema wao hawaamini kwamba CCM inakanushwa kile kinachosemwa na makada wake ambayo pia imewachukulia hatua?
Hakuna hata kitu kimoja.
Nadhani kubwa ni kwamba masuala ya imani ni masuala ya mtu kuamua kushawishika, lakini kitu kikubwa ambacho nataka kuwajuza watu wa upinzani na wanachama kutoka vyama vya upinzani ni kwamba imani huja kwa kusikia na imani huthibitishwa kwa matendo. Makada waliozungumza upuuzi wowote ule wamewajibishwa.
Labda unaweza ukakiri
Kwa hiyo nataka kuwaambia kwamba kwa kuwajibishwa huko ni muda wa wao kuamini kwamba ni muda wa mabadiliko, na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia ameazimia kuleta mabadiliko ya kidemokrasia na yanaendelea kila kukicha.
Okay. Zakaria, unaona hizo hoja wamewajibishwa wale ambao walikigharimu chama kwa maneno yao ambayo mjumbe hapo wa chama amesema kabisa haikuwa sawa.
Sawa. Kaka, iko hivi, yule aliyetamka maneno hayo wa kwanza ni mkuu wa wilaya kwa hivi karibuni. Mkuu wa wilaya ndio anayesimama kwa niaba ya rais kwenye wilaya. Ametamka kwenye kikao cha ndani, anawaambia madiwani kwamba nyie madiwani hakuna aliyeshinda na wamekaa kimya.
Zakaria, hiyo ni sawa.
La pili, ngoja ngoja ngoja, la pili,
Hoja Zakaria, yani kabla wakati unaendelea hoja iko hivi.
labda nikupe story nyingine, ngoja nikukumbushe jambo jingine.
Yani wewe unakumbuka ya nyuma.
Hayati George, ngoja ngoja.
Sasa
CCM haina uwezo wa kushinda bila dola.
kama CCM imewachukulia hatua, wamechukuliwa hatua, kwa nini usiamini?
Kwa hiyo kwa sasa kaka, hatua zile ni kujikosha.
Watu wamevuliwa wadhifa.
Sasa kama umewafedhehesha hivi hivi, ukisema huyu ukisema ni jambazi, unafikiri atafurahi? Hata kama ni jambazi, kuna mtu anapenda kuanikwa maovu yake?
Kwa hiyo wewe ulipenda waendelee kukaa madarakani.
Hakuna mtawala anapenda. Swala kubaki ni jambo jingine, lakini wamefedhehesha mamlaka, wamefedhehesha.
Sasa kuchukuliwa hatua manake CCM inawajibika na 4R.
Labda watuambie kwamba hawataiba uchaguzi unaokuja. Hiyo ni mjadala mwingine.
Pamba, nini kifanyike Pamba? Kwa sababu mbona mambo yashafanyika eti Pamba?
Nachosema kaka hivi nimesema hivi, Labda tujadili kwamba tunakokwenda sisi hawataiba uchaguzi, lakini tulikotoka sisi wameiba uchaguzi.
Tumsikilize Pamba. Pamba, unadhani sasa nini kifanyike ili waamini? Kwa sababu mmewajibisha watu lakini wao bado hawataki kuamini kwamba kutakuwa na free and fair election.
Nachoweza kukisema kwanza, unapotenda jambo la haki hauna haja ya kutafuta approval kwamba nataka fulani aamini.
Okay.
Kubwa nalowaambia wapinzani, tusubiri wakati wa uchaguzi, tutashuhudia chaguzi za demokrasia na haki, kwa sababu chama hiki kimeendelea kushika madaraka na toka hapo awali kwa kazi kilizozifanya tutashinda uchaguzi. Lakini nawahakikishia kupitia Chama cha Mapinduzi kwamba chaguzi zetu za zinazokuja, chaguzi za serikali za mitaa na chaguzi za serikali kuu, kwa maana ya wabunge na madiwani na urais, zitakuwa ni chaguzi za kweli na za haki. Sasa ni swala la kusubiri.
Unaweza ukakiri kwamba walioropoka ropoka wameiponza CCM?
Wameiponza CCM kwa lipi?
Kutoaminika na wapinzani, kwa sababu kaongea wa kwanza, kaongea wa pili, kaongea wa tatu. Kuna wengine pia wameongea kama wanne watano hivi kuhusiana na uchaguzi ulivyokuwa na watakacho.
Unajua Brother Sam, CCM inatafuta legitimacy ya kuaminika na wananchi. Huwezi ukawa chama cha kisiasa na unahitaji kuaminika na viongozi wa vyama pinzani. CCM inatafuta legitimacy ya kuaminika na wananchi, na kazi kubwa ya kuachivu hilo goli ni kuhakikisha tunafanya vitu vya kimaendeleo kwa wananchi na si vingine.
Kwani wale wanaoropoka wanaoropokea wapinzani ama wanaoropokea wananchi?
Wale walioropoka nafikiri shughuli yao tumekwisha kuiona, wamechukuliwa hatua sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo kuna kuropoka, wameropoka hadharani badala ya kukaa kimya. Hoja ni kwamba hawa watu wametoa siri za wachawi. Wachawi wamekasirika kwa sababu siri zao zimetolewa. Kwa hiyo walitamani wakae kimya, wangekaa kimya wasingeondolewa.
Okay, tumalize.
Kama mtu amekiri wazi, ngoja nikwambie, kama mtu amekiri wazi kwamba alienda polini akaandaa mtandao wa kuiba kura, amechukuliwa hatua gani? Kumuondoa kwenye nafasi haitoshi. Tunataka sasa waburuzwe mahakamani kwa sababu kumbe madiwani wa Longido hawakushinda kwa halali.
Labda niongeze tu niseme kwamba kitendo cha kuwatoa watu waliopewa dhamana na wakafanya makosa, Chama cha Mapinduzi kinaendeshwa na utaratibu wa kiuongozi.
Zakaria, labda
Kuzungumza kauli zozote zinazohatarisha amani au kuchochea ugomvi, whether ni za uongo ama za ukweli, ni kosa. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba wale watu kama kauli zile ni za ukweli,
Kwenu kumbe hata kama ni ukweli ni kosa kuzungumza hadharani, sio? Wanangu wanasema kitu cha uongo ama cha ukweli ni kosa kuzungumza hadharani.
nachokisema ni kwamba kama kauli zile ni za ukweli, pamoja na kuwajibishwa na chama, ziko taratibu, wananchi wanaweza wakachukua kuendelea kushughulika na watu wale waliosema maneno yale, lakini tunakubaliana kwamba kama chama tumekwisha fanya uamuzi wa kushughulika na kuwawajibisha wale watu.
Okay. Sawa sawa. Bwana
Kaka, nikwambie kitu kimoja. Hapo tu mfano. Hivi ikitokea mna kikundi cha wezi, wahuni, wezi, mmoja akasema sisi tunaishi kwa kuiba, unafikiri watampenda ambao hawajasema?
Haya, sasa
Hawatampenda, wataona ametoa siri zao, na basi wale akamuua hata kumuua kwa sababu ametoa siri zao. Kwa hiyo issue tu
Bwana nikiwa kwa kweli nikiwa nimeishiwa muda hapa, mimi ni washukuru Zakaria ukiwa Mwanza, Pamba ukiwa hapa Dar es Salaam.
ni kwamba
Bwana Zakaria, mkaribishe Mwanza bwana Pamba. Najua nyinyi ni washikaji tu, kiachana siasa.
Pamba mnatekeleza, lakini huku maji hakuna. Waambie kama una uwezo wa kuambia, waambie wakubwa wakubwa huku tuna siku 4 leo Mwanza hatuna maji.
Ila najua ni washikaji tu, mkikutana mnasalimiana.
Kata ya Mkolani hakuna maji.
Na Pamba mwalike kwako bwana Zakaria, si ndio?
Karibu sana Kimara. Kuhusu swala la maji, nafikiri tayari DAWASA walilitolea maelezo juzi.
Mimi nawashukuru sana bana, natumaini mkikutana barabarani bado nyinyi ni waungwana tu, si ndio?
Naam, hakika.
Kila la heri kaka.
Asante sana.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.